Karibu katika mtiririko wetu wa masomo. Leo tupo lesson 9 ambapo tunajifunza jinsi ya kuuliza maswali katika simple present tense. Tukumbuke hii simple present tense tuliigawanya katika makundi mawili. Kundi la kwanza tulisema lina wahusika he, she na it, na kundi la pili tukasema lina wahusika I, we, you na they. Sasa tunaanzia jinsi ya kuuliza maswali kwa kundi la he, she na it. Sasa unapotaka kuuliza kwamba je, mtu fulani ana mazoea ya kufanya kitu fulani, au unataka kuuliza je, kitu fulani huwa kina mazoea ya kufanya jambo fulani, huwa tunatumia neno does, ndio tunaulizia, ndio tunalitanguliza kwenye kuuliza swali. Hili neno does ukilisikiliza lina s. Nakumbuka katika kutengeneza sentensi kwa hawa he, she na it tulisema kwamba huwa tunaongeza sauti ya s kwenye kitendo. Tukasema mfano he goes, she plays, it lives. Sasa kwa sababu kule kuna s, hata kwenye neno linaloulizia swali lake, ndio maana tunakuta s nyingine huku. Kwa hivyo neno does huwa linatumika kuulizia maswali ya mazoea katika wahusika wa he, she na it. Hebu tuangalie kwa mfano. Umeulizwa, je, yeye huja mara kwa mara? Je, yeye huja mara kwa mara? Yeye kwa Kiingereza ni nani? Ni aidha wa kike au wa kiume ambaye ni he au she. Na tumejifunza kwamba unapoulizia mazoea kwa he na she huwa tunaulizia na neno does. Kwa hivyo inabidi sasa tutangulize neno letu does. Alafu kanuni ni kwamba ukitoka kwenye does unaingia moja kwa moja kwa unayemuulizia. Kwa hivyo je, yeye, ina maana tukitoka kwenye does tutaenda kwa neno yeye, ila kwa Kiingereza ambayo ni he au she. Does he au does she, mpaka hapo ni je yeye hu, mpaka hapo does he au does she, mpaka hapo inamaanisha je yeye hu. Kwa hivyo kinachobaki pale ni kitendo kikiwa katika umbo la kawaida. Kwa mfano, huwezi ukauliza je yeye hucheza? Hapana. Mpaka tu umeuliza does he au does she, mpaka hapo umeshauliza je yeye hu. Ina maana kilichobaki pale ni kitendo tu. Na sasa je, kitendo hiki nacho kitaongezwa s au hakiongezwi? Kumbuka ukiweka ile s kwenye kitendo ndio inabeba ile hu. Lakini tayari huku kwenye does yetu kwa sababu nayo ina s, kuna hu tayari. Kwa hivyo hatuhitaji hu nyingine ya pili. Kwa mfano ukisema does he au does she, tayari umeshamaanisha je yeye hu. Kilichobaki ni kitendo. Kwa hivyo kwa mfano kuja ni come na huja ni comes. Sasa je, tunataka kuuliza je yeye huja au je yeye huja? Tunataka kuuliza je yeye huja. Na hii hu ya kwanza tayari imeshawakilishwa na kwenye does, kwenye hii s ya does. Kwa hivyo sasa hatuhitaji hu nyingine kwenye neno, kwenye kitendo. Kwa hivyo tunapotumia does, ukumbuke kwamba kitendo hakiwekewi s. Kwa sababu gani? Kwa sababu s tayari imeshabebwa kwenye neno does. Kwa hivyo ukitaka kuuliza je yeye huja mara kwa mara, unauliza does he come often au does he come, does she come often? Na hili neno unaweza ukalitamka kama often au often, zote ni sawa. Twende swali la pili, linauliza je, basi huondoka mapema? Basi huondoka mapema. Tunaanzia na neno does, na tukumbuke ukiuliza tu does the bus, mpaka hapo tafsiri yake kwa Kiswahili ni je basi hu. Ukiuliza does the bus, je basi hu. Does Maria, je Maria hu. Does Juma, je Juma hu. Ukishaweka ile does ujue kuna hu, na ndio maana unaisikia hapo ninapo fanya hiyo tafsiri. Kwa hivyo ukiuliza tu does the bus, tayari umeshauliza je basi hu. Kwa hivyo kilichobaki ni nini? Ni neno ondoka, sio huondoka tena. Kwa hivyo ondoka ni leave, mapema ni early. Ndio maana je basi huondoka mapema tunauliza does the bus leave early. Sasa watu wengine watakwambia does the bus leaves early. Sasa huku kuna hu Na ndio maana iko hapa. Alafu ukiongeza s nyingine huku unaongeza who nyingine. Kwa hivyo hii sentence yako ukiuliza does the bus leaves early, utakuwa umemaanisha je, basi huondoka mapema. Ina maana umeweka who mbili katika sentence yako ambacho ni kitu sio sahihi. Kwa hivyo tunajifunza nini? Ukishatumia does tayari who imewakilishwa mle ndani. Kumbuka masomo haya na mengi zaidi yanapatikana katika kitabu chetu cha Jifunze Kiingereza kwa Kiswahili. Hakikisha unacho. Kina mambo mengi zaidi ya tenses, kina parts of speech. Huko kwa mfano unataka kujifunza matumizi ya the na a na an, kina pronouns, adjectives, adverbs, kila kitu. Lakini pia kina grammar karibia mada 30, lakini kina maswali na majibu. Hii grammar ni masomo tata kuanzia darasa la 5 mpaka form 4. Kwa hivyo ni kitabu kinachofaa kwa familia nzima. Jinsi gani ukipate, maelekezo yako hapo chini. Tuma SMS au WhatsApp kwa namba hiyo inayoonyeshwa hapo chini. Tutakuelekeza jinsi ya kukipata popote ulipo ndani na nje ya Tanzania. Ukiingia hata Facebook page yetu inaitwa Jifunze Kiingereza kwa Kiswahili, kwa hivyo hivyo utakuta kitabu hiki tumekituma nje na ndani ya Tanzania, mpaka Ulaya, mpaka Marekani, Australia na kadhalika. Tukutane somo la 10 ambapo tutakuwa tunajifunza jinsi ya kuuliza maswali kwa kundi lingine linalofuata la I, we, you na they.